Praise the Lord, precious people of God. My viewers from all over the world, wherever you are watching us from. Ni wakati mwingine tunaenda kujifundisha mafundisho ya Jumapili ya leo. Na leo hii tunaenda kuongelea juu ya nyota, the star. Maana watu wengi wamehangaika sana, watu wengi wanapitia maisha magumu, watu wengi wanalia, lakini hawajui shida ni nini. Leo hii nataka kuambia ya kwamba shida ni nyota zenyu. Unapata mtu vizuri, alisoma vizuri, akapata kazi, lakini hiyo kazi, pesa akipata, pesa haimsaidii kitu. Unapata mtu alisoma vizuri, akapata kazi, lakini ni mlevi, anakunywa mpaka kazi inaisha. Unapata katika familia ulizaliwa vizuri, kwa kiroho vizuri, lakini sasa huna mbele wala nyuma. Ulikuwa na maono makubwa, ulisema ulikuwa unataka kuwa daktari, ulikuwa unataka kuwa mwalimu, ulikuwa unataka kuwa journalist, ulikuwa unataka kuwa pilot. But shida sio hiyo, shida ni nyota yako ilipiwa. Ilipiwa na wachawi na waganga wa kienyeji, ndio maana maisha yako inakuwa magumu, ndio maana unahangaika. Ulikuja Nairobi kutafuta kazi, umetafuta kazi, haupati kazi, ukaamua kuishi maisha ya kufulia watu manguo, kuenda kwa ujenzi. Wewe ni mtu uko na degree, wewe ni mtu uko na masters, wewe ni mtu uko na PhD. Sasa nikuambie si, shida ni nyota yako ilipigwa. Hapa Nairobi ama huko nyumbani, utapiga roundabout dada yangu, utapiga roundabout kaka yangu, utasunguka na hakuna msaada utapata. Sasa in most cases unapata nyota yako ilipigwa ukiwa mtoto mdogo, hata isipokuwa wewe. Pia kuna ile madhabahu ambayo ilipandwa katika familia yenu. Ukiangalia, ukianza kufuatilia historia yako, angalia baba yako, angalia babu yako, angalia mama yako, angalia ndugu zako, maisha ni yale yale. In most cases kuchange maisha imekuwa ngumu, ni ndoto. Katika familia kuna mahali umefungiwa. Kuna ile kitu tulikuwa tusoma shule inaitwa tethering grazing. Ni ile umegongelea mti hapa katikati ukafunga ng'ombe. Sasa unajua haiwezi pita mahali fulani. Sasa ni circumference. Haiwezi pita mahali fulani ende kukula mahindi ya watu. Sasa uko pale, kazi yako ni rotation. Kusunguka tu, kusunguka tu. That is what is eating you. And there is a way to come out. Angalia hata mtoto Yesu wakati alipozaliwa. Herode alihangaika kwa mbinu zote zile kumwangamiza kwa sababu alikuwa anajua huyu nyota yake ni kubwa, atakuja kuwa mfalme. Hebu tusome tusikie inasemaje katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa pili. What is the Bible says?
Mathayo 2 Biblia inasema, Saying, "Where is the one born King of the Jews?
Mstari wa pili. Inasemaje? Ni wapi amezaliwa huyu mtoto wa Wayahudi?
For we saw his star when we were in the east,
Tuliona nyota yake wakati tukiwa mashariki,
and we have come to do obeisance."
Na sisi tumekuja kufanya nini? Kutafuta ama kuangalia.
Obeisance to him.
Yes.
At hearing this, King Herod was agitated, and all Jerusalem with him. On gathering together all the chief priests, scribes, and the people, he inquired of them where the Christ was to be born.
Sawa. Sasa Herode amehangaika na usingizi halali, anafanya investigation usiku na mchana. Huyu mfalme anaenda kuzaliwa ni wapi? Eh? Bethlehem, Bethlehem wapi? Bethlehem wapi? Is so much concerned. Kwa sababu nini? Anataka muue ndiye azime hiyo nyota, yeye abaki kwa nini? Kwa king. Ehe, inasemaje kwenda chini?
Inasema kwenda chini hivi.
Yes.
Tano. They said to him, in Bethlehem of Judea, for this is how it has been written through the prophets.
Yes.
And you, O Bethlehem of the land of Judah, are by no means the most insignificant city among the governors of Judah.
Yes. Yes.
For out of our Out of you will come a governing one who will shepherd my people Israel.
Washamwambia tayari. Kuna mtu atakuja, atakuwa mfalme ambaye atakuwa atakushinda wewe. So whatever Pharaoh is doing here is to make sure that ameua hiyo star, ameua huyo mtoto. Ilifika time sasa akasema, wakati aliposhindwa kabisa, akasema watoto wenye wako chini ya miaka 2 wafanye nini? Wauawe. Wakishauawa, lakini ukienda kwenda chini nasema aje? Kwenda chini.
Then Herod secretly summoned the astrologers and carefully ascertained from them the time of the stars appearing. When sending them to Bethlehem, he said, "Go, make a careful search for the young child, and when you have found him, report back to me so that I too may go and do obeisance to him." After they had heard the king, they went their way, and look, the star they had seen when they were in the east went ahead of them until it came to stop above where the young child was.
Herode akatuma watu certain group akamwambia, endeni mkatazame, mkatafute mahali mtoto azaliwa. Mkishapata, you come back to me na muniambie anamezaliwa wapi, so that mimi mwenyewe nitachukua jukumu langu kama mfalme. Eh?
Yes. On seeing the star, they rejoiced with a great joy. And when they went into the house, they saw the young child with Mary his mother. And falling down, they did obeisance to him. They also opened their treasures and presented him with gifts, gold and frankincense and myrrh. However, because they were given divine warning in the dream not to return to Herod, they departed for their country by another way. After they had departed, look, Jehovah's angel appeared to Joseph in the dream, saying, "Get up, take the young child and his mother, and flee to Egypt, and stay there until I give you word, for Herod is about to search for the young child to kill him."
Yes, Joseph alikuwa ameota hizo ndoto before hata mtoto azaliwe. Alikuwa ameota akaambiwa penye itakuwa. So angels, wakati Joseph aliota tena, Mungu akamkujia mara ya pili akamwambia, huyu mtoto mpeleke wapi? Mpeleke wapi? Mtoe hapa, mpeleke
Mwende mpaka kwenye mahali nitawaambia.
Mpaka mahali nitafanya nini? Nitawaambia. Mkae pale. Ile siku tena nitakwambia utoke pale, ndio siku utafanya nini?
In Egypt. Yeah.
Wanasema alienda Egypt. Sasa kutoka pale, wakati Herode alikufa, tena aliwachukua, akawaambia sasa tokeni Egypt, rudini kwenu kwa sababu Herode amefanya nini? Amekufa. Umesikia tu nyota unaanza kutafuta ukiwa mtoto mdogo. Ukishazaliwa tu hivi, nyota yako ndio hapo inatafutia. Kuna wamama wanakuja kwa tupatie mtoto tusalimie, wanaleta vitambaa, wengine wanaleta manguo, lakini si eti wamekuja na manguo, wamekuja kupiga nyota. Sasa maisha iko hivi. Unataka utajuaje nyota yako imepigwa? Number one, mipango yako unayopanga haiwezi enda through. Whatever you plan, it fails. Number two, in anything you do, it cannot be successful. Number three, bad dreams. Wewe unaota tu ndoto mbaya. Kuna siku unaotaka ndoto mzuri, uje ndoto ya mafanikio. Number four, in your family, you get that kila mtu ako successful, kila mtu amefaulu tu. Ukiangalia ndugu yako amenunua shamba Kitengela, amenunua shamba Rongai, amenunua shamba wapi, anaishi manyumba mazuri, ndoa yake inasimama. Wewe tu shida, ndoa ni shida, umaskini imekukitiri mizizi. Mpaka unauliza mama yangu, ni wapi nilikosea? Baba yangu, unaenda mpaka kwa wazee, unaenda kwa mababu, unauliza what is the background in our family, what's happening? Unahangaika lakini upate jibu. Nyota yako ifanye nini? Ilipigwa. Sasa Mungu tu peke yake Ataweza kusaidia ukapate na nyinyi pia, nyinyi watu, mambo ya kupeana. Kuna wengine pia wanapigwa kwa mambo ya pesa. Unaenda nyumbani unapata mama mzee anakuambia, ama mama ama shangazi ama mjomba, nakwambia, mtoto wangu, mimi sina shida, asante kwa ulifanikiwa, Mungu amekubariki, umetoka Nairobi, lakini mimi nataka tu pesa ya sukari tu, 100 tu, sitaki pesa mingi. Ukishapeana hiyo pesa, hiyo pesa siende kununuliwa sukari, utaenda ufungwe na mlango inafungwa. Kuna jamaa mwingine alikuja kwangu akaniambia ya kwamba alikuwa anafanya kazi kwa sekta ya serikali, mambo kwa section ya maji, water board. Akaniambia, mchungaji, mimi kama ni kusoma nimesoma na nimefaulu tu vizuri. Kuna wakati nienda nyumbani na niliomba nafasi ya siku kama wiki 2, nilikuwa na mradi huko naenda kufanya kujenga, lakini nilipoenda nyumbani nikamaliza mradi yangu, nikarudi Nairobi, nikaingia kazi venye tulikuwa kulingana na muda wenye nilikuwa nimepewa. But kurudi kazi, mimi nilisimamishwa kazi ghafla na sijui ni nini. Nikamuuliza, wakati uenda nyumbani ulipatana na nini ama ulifanya nini ama kuna pesa ulipeana mahali? Akaniambia, mimi nilipatana na shangazi yangu na shosho wakienda mazishi. Kwa ile process tulipanda gari moja. Mimi nilikuwa na shughuli zangu, lakini pia walikuwa naenda, lakini tulipanda gari moja, ilikuwa Kisadiva. Sasa mimi niliwalipia fare, na wakati walifika mahali wanashuka, nikapatia anti yangu, nikapatia, shika hii 1,000 murudie hiyo fare, alafu mnaweza nunua sukari. Na hiyo maisha yake iliharibikia hapo. Hiyo pesa wakaenda kununua sukari, wakamharibu, kazi yake ikaharibika, akafukuzwa kazini bila makosa yoyote, akaanza kustruggle. Nikamwambia sasa, that is the problem. Lakini tupate kuomba na yeye, Mungu akamsaidia, karudi kazi na kwa kazi mpaka saa hii. So ile maisha unayopitia, maisha magumu, tafuta nyota yako mahali ilienda. Kuna hata wanawake ukilala na wao, hii mambo ya kulala na wanawake tofauti tofauti. Wewe ndugu yangu, pata mke mmoja, enda kanisani, ombewa, mkae na amani. Lakini mambo umeoa Njeri, umeoa Moraa, umeoa Chebet, umeoa sijui nani. Kuna watu wako na wanaiba nyota za watu. Kuna wanaume ukilala na wao wanakupatia pesa, lakini yeye anajua kitu anafanya. Unapata mwanamume anakaa Runda, anakaa Muthaiga, anakaa Karen. Juu wewe ni maid, lakini uko na nyota kubwa sana. Ama wewe ni mfanyakazi tu, kuosha nini hapo nini, unafanyia kazi, eh? Na mwanamke siku hizi akisikia tu pesa anaanguka papo. Sasa anakupatia pesa hata kama ni 10,000, mara na yeye. Ukishana na yeye nyota yake anaipiga, anaitoa hapo, anafanya nini? Anaipeleka. Unapata umeoa. Wakati mnalala na bibi yako, mna exchange what? Mna exchange those spirits, nyota zenu. Kama ziko pamoja, mna exchange. So, nyota kunyang'anywa ni bibi yako alale na mwanamume mwingine. Na hiyo bwana yake, huyo mwanaume alale ni mcha, anakupatia nyota. Sasa mkaenda mkalala na bwana yako, unamnyang'anya nyota, umepatia ule mwanamume mwingine. Sasa bwana yako mwenye alikuwa na focus, alikuwa na ndoto mzuri, mlikuwa mnaongea vizuri, mlikuwa mnasikizana, mlikuwa mmepanga miradi kubwa. Na all of a sudden mipango inakatika ghafla, unaweza kujiuliza mume wangu ni nini? Mume wangu aliroa, mume wangu alikuwa mzuri, mume wangu alikuwa amejipanga, mume wangu alikuwa na maono makubwa. Lakini saa hii we are talking nothing, we are planning nothing. Ni nyota ambayo nini? Imepigwa. So hizo nyota na madhabahu ambazo zilizopandwa kwenyu, ndio maana nyinyi hamuolewi, ndio maana nyota yako ilipiwa, ndio maana hamuolewi. Wale wanawake kwanza nyumbani, unafua nguo zako zile ndogo, unaweka chupi, unaweka hapo nje kwa maua, unaanika. It is very dangerous. Ndio maana kuna watu kwa familia, hata ukioa Kuna unaoa, utaoa, utaoa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hata wa 20, lakini hakuna ndoa inasimama. Kuna mwanamke unaenda unaolewa mahali fulani, unaolewa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ile kuenda, na hakuna mahali unakaa. Na itashinda hivyo. Uko kwa roundabout, unang'ang'ana, unasomesha watoto, unajinyima, lakini wakisoma wakimaliza shule ni ovyo kabisa. Nyota yenu isilipiwa na mtashinda roundabout kusunguka ile Serasia. Uko hapo tu msunguko, unasunguka, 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 umekaa miaka Nairobi 20, hata nyumba ya mabati mbili hujajenga, utaishi hapo. Ni nyota iliyopigwa, ndio maana unahangaika, ndio maana unapitia. Kama Yesu mwenyewe alikuwa na nyota yake ilikuwa inapigwa, inatafutwa na Herode, wewe ndio nani? Inafaa ujue nyota yako mahali iko. Wewe ulizaliwa ukuwe mwalimu, sasa wewe ni chokora. Wewe ulizaliwa ukuwe daktari wewe. Wewe nakuona unazaliwa ukuwe daktari. Lakini sasa hizi unafanya kazi gani? Wewe ni unafanya mjengo. Wewe ulizaliwa ukuwe pilot, sasa hiyo unaendesha nduthi. Nyota zenyu zimechukuliwa, watu wanatumia na watu wengine. Nyi, what you are doing is the wrong purpose and you are doing the wrong thing. That's why you will strive. Mama yako alihangaika, babu yako alihangaika akakufa maskini. Mama yako amehangaika, amekusomesha na shida hivyo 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 hivyo. Ameenda hivyo, maisha yake imeisha hivyo. Wewe pia kijana uko pale, unanisikiza, unatazama mahali popote unatazama. Ni wewe tu chukue hatua ukasaidia familia yenu. Kwa sababu pia wewe utastruggle hivyo, watoto utazaa watastruggle hivyo, wajukuu utazaa watastruggle na maisha itaendelea hivyo. Ndio maana nasikia matajiri watabaki kuwa matajiri na maskini watabaki kuwa maskini. So, chukua hatua. Nipigie simu tukapate kuzungumza. Nikurejeshe nyota yako, nirejeshe nyota yote yaliyopotea yamechukua muda, urejeshewe. Alafu kitu ingine, hiyo madhabahu ni madhabahu pia ilipandwa. Hizo madhabahu ndio zinawasumbua. Hata majina unaita mtoto. Eh? It matters a lot. Because faith is a substance of what you believe on, but not something is tangible. So whatever you believe, that's why unaona kila kabila iko na mila zake. Kama Wakikuyu, mtoto msichana mdogo, umezaa watoto wadogo watatu. Ule mdogo hawezi olewa, alipiwe mahari kama mkubwa hajaolewa, alipiwe mahari. That's what they believe and that is it. Kuna jamii zingine pia kama sisi yetu, ukiwa na mtoto mdogo hufai kutoka nje ya ndoa, kwa sababu ukitoka nje unaweza ua mtoto. Those are belief. That's what we call faith. Whatever you believe, that is it. So watu wenye mnanitazama, walipopata mnanitazama, nipigie simu tuombe na wewe, maisha yako itabadilika, turejeshe nyota zako, hata kama waganga walichukua, wachawi wakachukua, watu wa roho mbaya wakachukua, itarejea, maisha yako itang'aa, maisha yako itabadilika, ukuwe kiumbe mpya, ukuwe mtu mzuri. Ile purpose Mungu alikuumbia ufanye, utaifanya. Wachana kufanya vitu ambazo hukuumbiwa. Unauza club. Wewe ulikuwa ukuwe pastor. Saizi wewe unauza uko kwa street unajiuza. Nyota yako ilipiwa. Nipigie simu. Nambari yangu ya simu ni 07 95 165 999. 95 165 999. Ama unaweza piga hii 0725 721 645. Masaa yoyote 24/7, piga hiyo namba utapata kusaidika. Lakini kwa sasa nataka kuomba na wewe, Mungu akutoe katika hiyo vifungu, mahali umefungwa, Mungu akufungue. Ukuwe huru, uishi maisha yako na Mungu akusaidie ufaulu. Hakuna mtu Mungu aliumba akuwe maskini. Kila mtu anatamani kuwa maisha mazuri. Hakuna mtu anatamani kuwa maisha mabaya. Kila mtu anatamani maisha mazuri. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu, tazama watazamaji wangu wanapitia shida mingi Mungu. Tazama wengine nyota zao zilipiwa katika ndoa zao, haziwezi zikasimama. Tazama wengine nyota zao zilipiwa, hawawezi olewa. Baba, wanapitia shida mingi na changamoto mingi. Naombea baraka zako Yesu Kristo. Wanaposikia sauti hii, wakapate kutii na watende mapenzi yako Mungu. Nimekuja kwako mimi kama chombo, Mungu. Unitumie hata ili neno ambalo ninalotangaza linisaidie kwanza mimi na nisaidie watazamaji wangu. Asante Mungu kwa sababu umetenda, na nyota zao Mungu ukawarejeshee, maisha yao ukawarejeshee, Kawaondolee maovu, kawaondolee magonjwa, vizuizi vya kila aina ya Yesu Kristo. Nguvu za giza, za majini, mapepo, wanga wa usiku, yote waondolee Mungu. Wapatie baraka zako usiku wa leo, walale na amani, walale na furaha. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Shalom, shalom, shalom.